Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri na wakati mzuri kabisa ambao tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, yale ambayo ungeweza kupata majibu yake, basi bila shaka sehemu pekee pa kuweza kupata hayo yote ni hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Taarifa kuhusiana na Jean Othos Baleke kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, niko nazo hapa. Jezi na ukweli kuhusiana na hilo utakwenda kufahamu, lakini taarifa kuhusiana na yale yanayoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, juu ya taarifa kuhusiana na dili la Clement Mzize kukamilika, taarifa yote niko nayo hapa. Feitoto kurejea Yanga dirisha dogo, yote niko nayo hapa na nitakwenda kukujuza kuhusiana na ilipofikia kesi ya Yusuf Kagoma na klabu ya Young Africans kwa kile kinachoonekana, ila majibu yote hayo utayapata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi mwanzo mwisho. Asante kutuchagua kama namba moja kuweza kukupatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Bana, unafahamu ya kwamba ukiachana na yale yote yanayoendelea kwa sasa, unafahamu ya kwamba jana Fiston Mayele alikuwa Tanzania alipokuwa katika mchezo wa kimataifa ambao umepigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo Fiston Mayele ameweza kufunguka kurejea Tanzania kwa mara nyingine tena. Je, anarudi vipi? Iko hivi, unaambiwa mshambuliaji wa Pyramid ya Misri na timu ya taifa ya Kongo Fiston Mayele jana ameendeleza kuwa king wa Benjamin Mkapa baada ya kufunga goli la pili katika ushindi walioupata wa 2-0 dhidi ya Ethiopia na kuifanya DRC ya Kongo kwenye msimamo wa kundi H. Kwenye msimamo wa kundi H, Kongo, Tanzania na Guinea kwenye kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Morocco, ambako Mayele mchezo dhidi ya Ethiopia ndio alikuwa kivutio kikubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mashabiki wengi wakijitokeza saa 4 kamili usiku kuwatazama Kongo wakipata matokeo dhidi ya Ethiopia. Mchezo ujao Kongo atacheza Tanzania Oktoba 11, 2024 Benjamin Mkapa kufuzu kombe la mataifa yani AFCON, ambapo Fiston Mayele ametangaza kurejea tena Tanzania kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, huku akibainisha ukaribu wake ambao uko kwa sasa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na kusema kwamba alipochukua tu kombe kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Misri, engineer alimpigia simu na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho kilichoweza kutokea katika kuchukua kwake kombe. Hivyo basi unaambiwa mambo yako burbur, yako vizuri kabisa, na ile mushkili ambayo ilikuwepo awali basi ilishakwisha kabisa. Kwa hiyo Fiston Mayele pengine akiwa tayari kurudi Tanzania, mlango uko wazi kwa Tanzania ambao ni mabingwa watetezi Young Africans kuweza kumsajili tena. Lakini taarifa kuhusiana na Jean Othos Baleke mara baada ya kukosekana katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu pamoja na ngao ya jamii, hatimaye huenda akaonekana tena kwenye mchezo inayokuja. Kuna uwezekano mkubwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi akamtumia mshambuliaji Jean Baleke katika mchezo wa mkondo wa kwanza kuwania tiketi ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE SA huko Ethiopia Jumamosi ya wiki hii. Baleke ndio mshambuliaji pekee aliyebaki kikosini kipindi hiki, wakati wenzake Clement Mzize, Kennedy Musonda na Prince Dube wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Baleke amepata muda wa kutosha kufanya mazoezi na wenzake Avic Town, huku mshambuliaji huyo akitumika katika mechi mbili za kirafiki akifanikiwa kufunga bao moja. Baleke na Shadrack Boka walikosa mechi za hatua ya awali kafu dhidi ya Vitalo kutokana na ITC zao kuchelewa Tayari Yanga imekamilisha taratibu zote kwa ajili ya kutumia ama kuwatumia katika mechi zinazofuata. Baleke kukosekana kwake kumeleta maneno ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, wengi akiamini pengine imekuwa ni issue kubwa, labda kuna matatizo ya kimikataba kama ambavyo wengi wanavyosema, lakini unaambiwa issue ya Kagoma pengine huenda ikawa nzito kweli kweli, huku mpaka sasa muafaka bado haujaweza kuwafikia. Ukweli ni kuwa Yanga haikuwa na ulazima wa kufufua sakata la usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma ambaye alisaini Simba wakati akiwa amesaini pia mkataba halali wa kuitumikia Yanga, lakini dharau, kejeli na kashfa kutoka Simba ni kama zimepelekea Yanga kumwekea pingamizi mchezaji huyo. Yanga ilikamilisha usajili wa Kagoma muda mrefu mwishoni mwa mwezi Machi 2024, ambapo pia ilimalizana na Singida Fountain Gate kwa ajili ya kumsajili Nickson Kibabage. Kagoma alisaini mkataba halali wa kuitumikia Yanga, ambapo makubaliano ya mkataba ilikuwa ni malipo yake kukamilishwa Julai 1. Yanga walikamilisha kama mkataba ulivyoelekeza. Kilichotokea baada ya msimu kumalizika, Kagoma akashawishiwa na watu wa upande wa pili ambao walimuhakikishia kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, hasa ikizingatiwa walikuwa wanaunda timu mpya. Bila kuzingatia makubaliano yake na Yanga, Kagoma alikubali kusaini Simba, huku viongozi wa timu hiyo hasa msemaji wakitoa kejeli kwa Yanga. Yanga ilimpa Kagoma nafasi ya kukiri kosa na kuomba radhi hadharani ili asamehewe, aitumikie timu yake hiyo mpya, lakini pia atalazimika kulipa fidia ya gharama ambazo Yanga ilitumia wakati inamsajili. Kamati ya sheria na haki za wachezaji TFF imemsimamisha mchezaji huyo hadi pale shauri lake litakapomalizika. Kagoma tayari ametumikia Simba katika mechi mbili za ligi kuu, hivyo inathibitisha ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, lakini inaelezwa mpaka sasa Kagoma anaichezea klabu ya Simba huku akiwa bado ana sekeseke, na hapa anazungumzia na klabu yake ambayo ilikuwa inapanga kumsajili ambayo ni klabu ya Young Africans. Kwa hiyo issue ya Kagoma, habari za ndani kabisa, unaelezwa kwamba Kagoma huenda akashinda hiyo kesi kutokana na wengine wanadai ya kwamba habari za ndani ni kuwa Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Mkataba wa Yanga hautambuliki na TFF. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa hivi karibuni, ikiweza kuelezea kile kinacho kwa mfano pengine hapa anazungumzia kile kinachoendelea kwa sasa, ukiweza kushuhudia mambo ni mazito kweli kweli kwa Kagoma, akiweza kuulizia akiweza kuelezea kile kinachotokea ndani ya kikosi hicho. Lakini kocha mkuu wa Tanzania hapa anazungumzia Morocco, anasema ya kwamba mimi najiamini kwamba tunaenda AFCON 2025. Mimi sina wasiwasi. Nafikiri ni ndoto ya kila mwalimu kuipa timu mafanikio, hasa ukiwa kocha mzawa. Bahati nzuri AFCON zote mbili nyuma nilikuwepo kama kocha msaidizi, kwa hivyo nina uzoefu wa kutosha, akielezea kinachojiri kwa sasa ndani ya kikosi ama ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mitanange hiyo mikubwa ambayo Tanzania leo hii wanashuka dimbani dhidi ya Guinea. Je, watafanikiwa kushinda taji hii au kufanikiwa kupata alama tatu? Itajulikana kwa siku hii ya leo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.